Haya, hivi unaona ni kweli Simba kwa quality alionayo sasa hivi anaweza akatoa ubingwa labda na kufika mahala pazuri katika mashindano ya kimataifa?
Kabisa, kama Simba asipopigwa misumari, Simba ana quality ya kwenda all the way na kuweza kushinda ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nimezungumza hapa mara nyingi kwa kutazama tu Simba ya msimu uliopita ambayo ilipoteza ubingwa. Simba ilikuwa na quality ya kuwa bingwa, na ndio maana wao walikuwa na timu yenye safu bora ya ulinzi kwa kuconcede magoli machache, lakini pia walikuwa timu yenye safu bora ya ushambuliaji kwa kufunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote ile kwenye ligi. Na kwa usajili ambao wameufanya, nimemsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again akizungumza kwamba target yao ni ubingwa. So to me, kama hawatopigwa misumari, Simba anaenda kutoa ubingwa kwa maana ya quality. Ana quality ya kwenda kushindana na kuweza kupata ubingwa.
Kuna wakubwa watatu always, unaweza Azam ukamweka kando kidogo kwa sababu ametudisappoint sana mwaka wa 10 tangu achukua ubingwa. Ana anniversary mwaka huu 2023. Ubingwa alichukua 2010. Yeah, ni anniversary.
Sasa anniversary huwa
Anniversary ya miaka 10.
Kuna anniversary ya positive na hata msiba una anniversary.
inatumika kwenye jambo zuri tu. Unaweza ukafanya anniversary ya miaka 10 ya kuachana na mke.
Unasema kuachana ya msiba. Kwani hamna miaka 10 tangu mzee afariki?
Ndio, ipo.
Nayo inaitwa anniversary.
Kumbukumbu ya ipo anniversary.
Lakini ile mnasherehekea maisha yake.
Kwa hiyo Azam ana anniversary ya miaka 10. Kwa hiyo kumfanya kuwa title contender wakati mwingine unafanya tu kwa sababu ya usajili wake. Lakini mienendo yake baada ya usajili ndio huwaga inasikitisha kama alichofanya majuzi. Kwa Simba na Yanga wana quality. Kwa mfano ukiangalia Simba alikuwa amefunga mabao mengi kama tunavyoongea, Yanga akakusanya pointi nyingi.
Ndio.
Ubingwa wakati mwingine ukiwa na giants kama hivi hautegemei tu na ubora wako Suma, unategemea vile vile na mpinzani wako haharibikiwe. Manake unaweza, kuna wakati ulikuwa unatokea Liverpool na Man City. Kuna watu yani mmoja labda ana pointi 93, mwingine ana pointi 92. Kusema kweli hata huyu mwenye pointi 92 pointi alizofikisha alipaswa kuchukua ubingwa, isipokuwa tu kuna mtu amekuja ametopu. Yaani ni pointi ambazo zamani Sir Alex Ferguson na Wenger walikuwa wanachukua ubingwa. Ila sasa kwenye football kwa mfano hivyo Simba kuchukua ubingwa vile vile apige sana karata zake, Yanga angushe pointi. Na wakati mwingine sio mechi ya Yanga na Simba, Yanga angushe pointi kwenye mechi kama atakayocheza baadaye, kwa sababu mechi yao peke yao haiamui ubingwa. Kwa mfano Simba msimu uliopita na Yanga, Simba kufungwa nadhani mechi zote mbili, au Yanga kumfunga Simba mechi zote mbili.
Yeah.
Simba alidrop point kwa wengine, kwa hizi timu za kawaida ndizo ambazo, na Yanga akakusanya point kwenye hizo timu za kawaida, ndio maana Yanga akaja kuwa bingwa.
Timu nyingine.
Kwa hiyo usitegemee wao, pambano lao, mechi zao zina pointi 6 tu, home and away, yani zina pointi 6 tu. Na ndio maana hata Azam alimfunga Simba, Azam hakwenda ndani kukaa juu ya Simba kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu Azam alipoteza pointi nyingi zaidi kwa hizi timu za kawaida, Simba kupoteza nyingi kiasi hiko. Kwa hiyo kuchukua ubingwa kwa Simba kunategemea na Yanga kujikwaa, na hasa ukizingatia kwamba Yanga yeye mwenyewe ndio mtetezi. Yaani lazima kuna wakati unaombea bwana hawa jamaa, Simba peke yake haiwezi kusaidiwa kazi kuifunga Yanga mechi mbili tu, lazima nao wengine wasaidie, wasaidie na vile vile Simba apunguze sare nini, na ndio maana msimu uliopita Yanga kusanya pointi nyingi, Simba kusanya mabao mengi.
Wasaidie.
Ingawa mimi Edo siamini ubingwa kupatikana kupitia maombi. Yaani kwenye naheshimu maombi, dua, unajua Mungu asaidie hii twende, ni jambo zuri kabisa kuomba, sina tatizo nalo.
Unafanyaje
Lakini kwenye mpira na ubingwa ikishafika point inakuwa unajua Mungu asaidie yule afungwe, huyu, yani Mungu anapaswa kusaidia wewe ushinde. Kwa hiyo ukiniambia ubingwa wa Simba, yani waombee Yanga adondoshe points, mimi nafikiri ubingwa wa Simba, Simba waombee wapate points, kwa sababu wao wakishinda mechi zao zote na kwa magoli mengi, it's obvious watakuwa mabingwa.
sasa?
Wakiukosa ubingwa ni kwa sababu Yanga atakuwa amefunga magoli mengi kuliko wao, atakuwa amevuna pointi nyingi kuliko wao. Kwa hiyo kwangu mimi maombi ya Simba yasiwe Yanga apoteze points. Maombi ya Simba ni Simba wakusanye points.
Sasa Oscar, katika football haijawahi kutokea duniani, sijui, lakini haijawahi kutokea timu ikashinda mechi zake zote, na hiyo inamaanisha Simba ata drop point njiani, hawezi akashinda mechi zake zote.
Na Yanga naye ata drop point. Sasa nani atakuwa ame drop point nyingi?
Hawezi akashinda mechi zote.
Kwa sababu haiwezekani ukashinda mechi zako 16, 15 round ya kwanza, 15 round ya pili. Kwenye football hiyo hata hao the mighty Barcelona ya Pep Guardiola haikuwahi kufanya kitu hiko. Sijui Arsenal, Wenger, Sir Alex hawajawahi kufanya kitu hiko.
Na
Kitu cha msingi.
kulikuwa na ile unbeaten ya Yanga, eh?
Yaani Yanga walikuwa tu unbeaten lakini sare walikuwa wanatoka.
Okay.
Yaani sare wametoka.
Yes, sasa ndio kesi yangu inakuja hapo kwamba Simba kwenda kutoa ubingwa wa msimu huu haitegemei Yanga kupoteza points, inategemea Simba kukusanya points, kwa sababu ubingwa haupatikani kwa kudrop points. Ubingwa unapatikana kwa kugain points. Kwa hiyo kama wao watadondosha point, kosa litaanza kuwa la kwao, ndio maana baadaye wataanza kuweka maombi Yanga adondoshe points.
Lakini
Lakini kama wana uwezo wa kukusanya point nyingi za kutosha, Simba hawezi kuwa bingwa kwa sababu Yanga amepoteza points. Simba atakuwa bingwa kwa sababu Simba amekusanya points.
sasa Oscar, ambacho ninakisema kwa Simba na kwa Yanga vile vile, vice versa is true. Yanga mwenyewe kuchukua ubingwa anahitaji vile vile Simba drop points. Hata amekusanya za kwake.
So yeye akusanye points. Okay, kwa mfano, hebu tuiweke hivi vizuri.
Yeah.
Tuna mechi 30 za ligi kuu, tuna timu 16.
Yeah.
Yanga ashinde mechi 28. Mechi 28 na Simba ashinde mechi 28. Sawa? Alafu zinabakia mechi mbili mbili ambazo ni head to head. Sawa? Yanga amfunge Simba. Sasa anapata ubingwa, kwani anahitaji Simba ku drop point?
Sasa kuna timu yote duniani Oscar amewahi kufanya hivyo?
No, yani tunafanya ni mahesabu. Yani mimi issue yangu ni useme kwamba ili Yanga apate ubingwa anategemea Simba adondoshe points. Sijui kama unanielewa vizuri. Ili Yanga atoe ubingwa hategemei Simba kudondosha points.
Anategemea kusanya.
Anategemea kugain points. Si anatakiwa mfunge Simba tu. Si ndio? Kwamba kama amekusanya alama koti na kamfunga Simba, si shughuli imemalizika?
Kwa hiyo Oscar, msimamo wako ni ule ule.
Ni kwamba Simba hategemei Yanga kudondosha points yeye kutoa ubingwa. Simba ana quality ya kutoa ubingwa kwa kushinda mechi zake. Yaani bila kule Yanga hata akitaka Yanga asicheze mechi, Simba atatoa ubingwa. Kwa hiyo it has nothing to do with Yanga hapa. Yaani hapa muhusika kwa 100% kwenye ubingwa ni Simba.
Sasa kama vipi kama wote tena unamleta hata Azam, wote wana quality ya ubingwa. Kuna wakati inatokea timu mbili au tatu zote zina quality ya ubingwa.
Yanga haina quality ya ubingwa.
Unasema
Yanga haina quality ya ubingwa
Yanga wana quality ya kutoa ubingwa na anaweza akawa bingwa. Nilimweka kwenye nafasi ya tatu kwenye orodha ya timu ambazo naamini zinaweza zikamaliza kwenye msimamo huu. Kuwepo kwenye nafasi ya tatu maana yake chochote kile kinaweza kikatokea. Issue itakuja vile vile. Yanga amekuwa bingwa mara mbili mfululizo.
mfululizo.
Si kwa sababu Simba alipoteza points, ni kwa sababu Yanga aligain point nyingi kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo if it happens Yanga anakwenda kugain point nyingi kuliko timu nyingine yoyote, atakuwa bingwa. Na atakuwa bingwa si kwa sababu Azam amedondosha points, Simba amedondosha points. Yanga atakuwa bingwa kwa sababu amegain point nyingi kuliko Simba na kuliko Azam.
Lakini tuliona msimu uliopita Simba waliishia robo fainali katika michuano ya kimataifa, na sasa hivi malengo yao ni kufika mbali zaidi, nusu fainali, labda kucheza pia fainali na vitu kama hivyo.
Simba.
Kwa quality ya wachezaji walionayo, unaona inawezekana?
Mimi kabla ya kuzungumzia quality, quality jambo jingine. Quality ni jambo jingine, lakini walichofanya Simba ni sahihi kujiwekea malengo ya nusu. Nilikuwa namwambia Oscar hapa, Yanga wajiwekee malengo ya robo.
Yanga wamejiwekea group stage.
Group stage it's okay.
Yaani wazee wa group stage hapa.
Wao wameweka lengo hilo. Simba wamejiwekea nusu finali. Wanastahili, hii misimu ya karibuni washacheza robo hizi. Sasa sijui kama umeelewa. Haiwezekani lengo lako tena likawa kununua IST wakati hii miaka 6 hii umeendesha sana IST.
Wakati umehama
Unaweza ukifikiria tena kununua gari la juu zaidi hapo tutakuelewa.
Sema Edo, kabla hujaendelea, sorry.
Kimfano.
Hivi IST imewakosea nini watu?
Sijui
na thamani yake imepanda sana sasa hivi,
Manake hii gari naona hivi, kwani nyie mnaichukuliaje
sijui wanaichukuliaje.
kamuulize Mheshimiwa Makonda. Alitaka kuzipiga marufuku.
kwenye nchi hii?
Paul bwana, Paul akili zake alikuwa anazijua mwenyewe. Turudi kwamba Simba wanachofikiria ni sahihi na wanastahili kufikiria nusu finali. Washacheza sana hapa robo finali. Suala la quality hilo kadri michuano itakavyo, maana Simba hata uwanjani hawajagusa kwenye michuano hii. Na hiyo yote kwa sababu ya superiority yao kwamba wameanzia raundi ya juu zaidi kuliko Yanga. Kwa hiyo suala la quality ni hilo, ila lengo la Simba ni sahihi, na mimi nilikuwa naliwaza hilo. Simba wangekuja hapa na mawazo ya robo finali, mimi binafsi tungegombana na ningerudisha kadi ya wanachama.
Kumbe ni unyama mwingi.
Wa chama gani?
Hujui.
Unajua, mimi nakubaliana na Edo kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwenye malengo makubwa, lakini kwenye swala la quality ambalo umeuliza Suma, mimi napata wasiwasi na Simba kwa sababu katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni, if you ask me, Simba ndio imekuwa timu bora Tanzania local, lakini pia wamekuwa na uwakilishi mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, na nimewahi kuiona Simba yenye quality ya juu katika kipindi cha miaka 10 kuliko hii Simba ambayo naiona kwa sasa.
Internet.
Kwa hiyo kwenye quality napata shida kidogo, labda ni kwa sababu kimtazamo, kujaribu kutazama misimu karibu miwili mitatu ya hivi karibuni barani Afrika, ni kama mpira wa Afrika kwenye ligi umeshuka hivi kidogo. Yani it's not the same. Hata ukiwaona Ahly wa safari hii na Ahly wa misimu mitatu minne mitano ya huko nyuma, yes ni mabingwa wa Afrika, lakini sio kwenye quality ile. Kwa hiyo unawaona Giants wengi wamepungua na wao kiwango, labda inaweza ikawasogeza Simba. Kwa mfano niliona msimu uliopita,
Oscar, hebu tulia kwanza. Acha kutuletea uhuni. Ulituambia hapa mtu akishinda mechi zake bila kuangalia nani anafanya nini anakuwa bingwa.
Cha msingi akusanye
Achana na habari hali atakuwaje wala Mamelodi wala nani. Simba ashinde mechi zake mpaka hatua ya fainali na achukue ubingwa.
na hapo hapo ndio nilipoanzia. Nimesema kwa Simba hii nikiitazama inanipa wasiwasi kidogo, na hasa kwenye malengo ya nusu fainali. Ni vizuri kuwa na malengo makubwa, kwa sababu kwa kutazama quality ya kwao wao wenyewe, sio Suma kama ulinisikia vizuri, nimewahi kuiona Simba bora kuliko hii iliyoko sasa hivi.
Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita.
Yes.
Na hicho kipindi kinaishia mwaka.
Yani kuanzia hapa tulipo, rudisha miaka 10 nyuma, nimewahi kuiona Simba iliyokuwa bora kuliko hii ya msimu huu.
Okay.
Kwa hiyo ukiniambia wana quality hiyo ya kwenda nusu finali, possibly ni malengo mazuri, lakini kwa quality napata wasiwasi.
Sasa hebu kidogo, unajua back and forth zina raha yake.
Naam.
Hebu muweke try again hapo, anakuambia kuhusu wachezaji.
Sisi kama bodi ya Simba tulikaa chini tukaangalia malengo yetu ya mwaka huu. Malengo yetu ni kuvuka hatua ya robo finali kwenye Champions League, lakini pia kuchukua ubingwa wa Tanzania. Sasa tunafikaje huko? Lazima uwe na nyenzo. Nyenzo ni nini kwenye football? Maana yake ni wachezaji na technical bench. Kama utagundua tumesajili wachezaji wengi wenye ubora. Actually sio hasira, ila ni malengo ya uongozi wa klabu ya Simba kuwa satisfy wapenzi wake na kuprove kwamba Simba ni timu bora. Kuna mchezaji mzuri ambaye utampata kirahisi, kwa sababu wachezaji wote wazuri wanagombaniwa na vilabu vingi. Wachezaji wetu karibu 90% ambao tumewasajili walikuwa wanagombaniwa na vilabu vya kaskazini. Kwa mfano nakumbuka wakati namsajili Onana, wakati anamaliza kutia sign, message inaingia, wanampa ofa mara tatu ya ambayo Simba.
Umesikia hapo? Umesikia? Kwa hiyo wewe unambishia try again.
Uzuri wa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa opinion. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wametengenezwa wanataka maoni ya mtu yawe maoni ya dunia nzima. Dunia inakubaliana kwenye vitu viwili tu vinavyofanana, facts na data. When it comes to opinion, tunaheshimu tu maoni ya mtu mwingine. Kwa mfano, sijasema Simba hawezi kufika, nimesema napata wasiwasi
Wasiwasi
Yeah.
kwenye quality ya hii timu.
kwa quality.
So mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba yeye hana wasiwasi, anaona kuna quality humu ya kwenda zaidi ya robo finali and possibly yuko sawa, kwa sababu ni maoni ambayo yeye anayatoa
Na
Na unayaheshimu.
na yaheshimu.
Mimi nasema try again anaweza kuwa sawa kama hawa wachezaji wataimprove zaidi kuliko tulivyoona Tanga na baadhi ya mechi hapa za Dar es Salaam. Yaani kama wataimprove zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji huwezi kuniambia wataisha ghafla. Aishi atarudi, Shabalala, Shomari, Ngoma, nani, yani hivyo. Lakini kwa ile tempo, intensity nini bado haijafikia ya kusema kwamba mimi naenda kuchukua ubingwa wa Afrika, mimi naenda nusu bado. Lakini msimu unavyoanza Suma, tuko Agosti, timu unaweza kujikuta Septemba kiwango kinapanda, Oktoba kuna watu grafu zao zinakwenda juu kadri miezi inavyopanda, na kuna watu grafu zao zinapungua kadri miezi inavyokwenda.
Juu inavyokwenda.
Kwa Simba niliyoiona, inabidi grafu ianze kupanda tena kwa kasi, kwa sababu of course walishinda kwa matuta dhidi ya Yanga, lakini ukiuliza wale mashabiki wenyewe ukweli wanakwambia kiwango sicho. Kuna mechi wakienda wanakwambia hatupo, kwa sababu wanaijua Simba yao. Mashabiki wanaijua Simba yao na wanaona kabisa haijafika kule ambako unaweza wakasema tutafika nusu au fainali. Lakini kwa sababu kuna wachezaji ambao waliwahi kuifikisha timu kwenye hizo, yani kwenye robo wakapambana, na mwingine amerudi, rafiki yangu Miquissone. Kwa hiyo timu inabidi ipandishe kiwango kufika kule, na sio tu kwa kutegemea wageni. Wageni kusema kweli, kuna watu ambao mimi naona bado, na kuna watu ambao wachache wanaingia kama Ngoma, Shemalon. Ila kwa wale ambao wapo, unajua Miquissone akifika hapa juu, Chama akafika juu, Saido akafika juu, Shabalala, Kapombe, sijui Inonga, wanaweza hivyo, lakini kwa sasa hivi bado hawaja.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda. Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.